Ya jioni, ilikuwa majira kama ya saa 11.
Mm.
Nifika pale nilimuona mtoto, nikamnyanyua, nikacheza naye, nikafurahi naye. Baadaye nikamwambia mama yake, mimi narudi nyumbani.
Mm.
Akaniambia sawa. Kesho asubuhi nitakuja kuwaona. Akaniambia sawa.
Mm.
Mimi niliondoka kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani
Mm.
nikaingia kwenye biashara zangu, kuendelea kufanya biashara zangu. Nikachukua mashine yangu ambayo ilikuwa ni generator la umeme, nikaliwasha, likawa linagoma kuwaka. Niliwasha ndani ya dakika zisizopungua kama 10 hivi. Halitaki.
Mm.
Baadaye nikafikiria, kwa nini mashine haitaki kuwaka?
Mm.
Nikatoka hapo, ikabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Yaani nikafuatwa. Bwana unaitwa nyumbani. Kwenda nyumbani, namkuta mke wangu kasimama nje, kabeba mtoto.
Mm.
Sasa mtoto ameamua kuruhusu, mtoto basi anaendelea vizuri. Akasema hapana. Hapana nini? Mbona umerudi na mtoto? Akaniambia huyu mtoto bwana kazidiwa.
Mm.
Nani kafariki? Kafariki. Akasema kweli?
Amerudi na maiti sasa, amembeba
Yeye mwenyewe peke yake.
hospitali, wanaruhusu hivyo?
Walimbebesha. Kule
Sababu gani?
sikufahamu, na maana baada ya kufa yule mtoto kule udini,
Mm.
wao walichokifanya alimwambia bwana, yeye aliomba tu, jamani huyu mtoto mwenzenu amefariki, naomba mnibebesheni mtoto niondoke naye. Haistahili mtoto abaki hapa, sababu alikuwa ni mtoto mdogo. Basi kweli walifanya ungwana, wakambebesha mtoto, wakampa na karatasi yake.
Mm.
Akaenda barabarani usiku majira ya saa 1 usiku akiwa peke yake, akaendelea kutafuta usafiri huku amebeba mwili wa mtoto. Akapata gari majira ya saa 2 kasoro, akapanda gari akaja mpaka nyumbani.
Mm.
Alipofika nyumbani akawaeleza majirani pale, jamani mwenzenu hapa nimebeba mtoto ambaye haiko salama. Vipi mtoto amefariki? Basi majirani wakaanza kupiga kelele pale na nini na kunifuata mimi na kufika pale na kuambiwa neno kama hilo.
Mm.
Basi kilichofuata ni kutoa vitu ndani na nini na nini na nini. Tukaingiza mwili ndani. Basi siku ya pili yake iliyofuata tukaenda kumstiri mtoto wangu ambaye alikuwa anaitwa Agnes.
Mm.
Kiukweli iliniuma sana. Nilikaa kwa muda mrefu sana, sikupata amani.
Mm. Mm.
Nilipata maumivu makali sana.
Mm.
Nikajiuliza hivi ni kwa nini?
Mm.
Na shida iko wapi?
Mm.
Nikajaribu kufanya utafiti, kaonekana wewe bwana unatafuta fedha. Na ndio maana imesababisha mtoto kupotea. Nikasema hapana, kama ndi hali kama hii inastahili tu niishi bila fedha.
Mm. Mm.
Niliona umuhimu wa kukaa bila fedha. Na kama
Kwa wakati huo sasa hata hasa fedha zenyewe hukuzipata sasa, ama ulikuwa
pesa nilikuwa nayo, hela nilikuwa nayo kwa wakati, lakini kwa muda mfupi, lakini nilivyoamua kuvunja maagano yale, ile hela iliondoka kama karatasi.
kwa muda mfupi? Mm. Mm. Kwa utajiri uliupata?
Yaani nilikuwa nao wa kutosha, hakuna asiyejua.
Mm.
Pesa nilikuwa nayo, nilikuwa natarajia kufanya vitu vikubwa. Nilikuwa na magari yasiyopungua matatu.
Mm.
Kwa haraka haraka tu nilikuwa nayo.
Mm.
Pikipiki nilikuwa nazo mbili.
Mm.
Kiukweli niliona hivyo vitu vyote vipotee. Watoto wangu mimi ni wana thamani kubwa sana.
Sasa hapo kuna vitu hujatuelezea. Ina maana wewe mali ulizipata baada ya kuogeshwa zile dawa na ukaona picha ya mtoto ukarudi ukaona mali zimeongezeka au vipi?
Hapana, mimi nilianza kufuatilia. Mali nishakuwa nazo mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe, ila huwa tunasema kujiongeza.
Mm. Mm.
Kwamba zaidi.
Au utaka upate zaidi? Mm.
Unaona, yani unajua mtu yote anapokuwa na fedha anakuwa anakutana na washauri wengi. Yani unajua ushauri.
Mm.
Yani mtu anaweza kukushauri kitu ambacho usichokijua.
Mm.
Na ndio maana mtu kama anakushauri bwana, nenda kwa mganga akafanya hiki 1 2 3, nitakiwa uchanganye na yako.
Mm.
Hivi niende kwa mganga, mimi hapa na hela.
Mm.
Hela nazipata. Alafu niende kwa mganga nikafanye nini? Unaona? Nitakuwa uchanganye na yako.
Mm.
Lakini ushauri wa watu sio mzuri sana. Kwa mfano mathalan mimi ni huyo mganga aliwahi kunipa mtihani mwingine ambao ni wa ajabu.
Mm. Mm.
Ananiambia nitakuwa nini nikaoge dawa kwenye makaburi.
Mm.
Hivi unaenda kwa mfano makanyagio kule makaburi ni Iringa. Makaburi hapo yako chini sio ya eka sio karibu 100. Unaenda wewe peke yako usiku. Umebeba kindoo chako.
Uende ukaoge dawa kule. Unalionaje hilo? Ni gumu sana.
Ni mtihani, mtihani.
Lakini mimi nilienda.
Lakini hujatuhadisia sasa hiyo.
Nilienda, aliniambia niende.
Mm.
Kabla sijavunja maagano nilienda sehemu kama hizo.
Mm.
Nilienda, nilijitahidi sana, nilikomaa kibishi, kiume.
Mm.
Nikasema kama noma acha iwe noma. Nilikwenda na nilipofika kule mimi sikutaka kuangalia kitu chochote.
Mm.
Nilipofika tu nilitenga dawa ile juu ya kaburi,
Mm.
nikaioga. Nikaoga bila kugeuka, bila kushangaa shangaa kitu chochote, nikaioga kwa faster. Lakini wakati naoga dawa, miguuni kwangu kulikuwa kuna moto ambao ni wa ajabu.
Mm. Mm.
Moto kabisa, moto, moto, moto.
Moto unawaka ama miguu ndio inawaka moto?
Naona moto, yani moto, naona moto kama unawaka miguuni.
Mm.
Nikaa najiuliza huu moto unatoka wapi?
Mm.
Nikasema haina budi kuendelea kushangaa.
Mm.
Mimi nikomae tu kuoga dawa niondoke.
Mm.
Mpaka nilivyohakikisha dawa niona inachelewa kuisha katika kuioga, nikaamua tu nichukue ile kindoo chote nijimiminie. Unaona?
Mm.
Na niliambiwa nitoke pale nisigeuke. Lakini kiukweli nilifaulu kutoka bila kugeuka, lakini wakati naondoka maeneo yale nilikuta kuna watu wako nyuma wananifuata.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilikomaa kutembea.
Kutaka kugeuka kama mganga alivyosema.
Sikutaka. Sikutaka, nikajua hapa nikigeuka naweza nikapotelea huku huku.
Mm.
Sasa nilichokifanya mimi sikugeuka. Nakuta kuna watu wanakuja, yani watu wanakuja wa kutosha.
Nyayo, nasikia nyayo ama sauti.
Yani nyayo na vishindo, watu wanaweko nyuma yangu.
Mm.
Unaona? Sikugeuka. Wakati ninakwenda hiyo hali haikuwepo.
Mm.
Lakini baada ya kuoga ile dawa naondoka, hicho kitu ndio nilikutana nacho kwamba watu wananifuata kwa nyuma yangu, tena kwa vishindo vikali, tena watu inaonekana kama ni watu wenye nguvu kwa sababu walikuwa na vishindo vikubwa.
Mm. Mm.
Mimi sikutaka kugeuka. Nilichokifanya ni kuongeza mwendo na mbio.
Ah, ulikimbia pia.
Mbio na mpaka takumi navyo vinanifukuza mpaka ikafikia mahali sasa nikaona huu senge na kindoo nilitupa.
Kwa hiyo ukikimbia nao vishindo vinakukimbia. Mm.
Niliamua nitupe na ile ndoo ile ya kutoka kwa mganga ilikuwa na dawa ile.
Eh.
Nikaona hii nzito.
Mm.
Ya watu wananifukuza hawa inaonekana sio watu wazuri hao.
Mm.
Unaona basi. Lakini nilipofika kule akaniambia mbona umetupa ndoo yangu?
Mm.
Nikasema a,
Mm.
ilianguka tu.
Mm.
Kwa nini ulitupa? Nikaambia uliona nini? Nikamwambia mimi sijaona kitu chochote.
Bado nakaza.
Nikamwambia sijaona kitu chochote mimi bwana, sijaona kitu chochote.
Unakomaa. Mm. Mm.
Kwani ulijisikiaje? Nikasikia mimi nilichokisikia huko na nilichokiona na sijaona kitu na sijasikia kitu chochote.
Mm.
Mbona ndoo hujafika nayo? Nikamwambia ilikuwa nzito.
Mm.
Kwa maana niliacha. Uliacha mazingira unaweza ukaifuata.
Mm.
Basi akaniambia basi, akasema kwa mtihani huu umefaulu, ila kosa lako kubwa kuitupa ndoo.
Mm.
Kuitupa ndoo. Kwa nini umeitupa ndoo?
Mm.
Akasema yani kimtihani kidogo ufeli, lakini sio mbaya sana.
Umefaulu.
Umefaulu.
Kuna jambo moja pia ulikuwa umeniambia nyuma pale, nahisi sijui umesahau, nikukumbushe kidogo kwamba kuna siku ulilala sijui ukaona kaburi ndani sijui nini.
Basi ndio ya hicho kipengele ilikuwa kabla hajafariki mtoto wangu.
Eh, ile eh. Ah, okay.
Kabla ya siku zile wakati nafanya biashara, kabla hajafariki mtoto wangu mimi, wakati nimelala
Mm. Mm. Mm.
mimi na mke wangu,
Mm.
nilikuwa nikiota ndoto kwamba nilipolala pale kuna kaburi imechimbwa.
Mm.
Basi baada ya kuona pana kaburi imechimbwa, nikaa nawaza hili kaburi kachimba nani?
Mm. Pale pale ndani.
Pale ndani kwangu.
Mm.
Basi nilichokifanya, niliamka na kuchukua simu na kuiwasha na kunyanyua godoro niangalie chini ya chaga, hiyo kaburi kachimba nani?
Mm. Mm.
Nikaangalia nikawa sioni kitu, nikamulika kabisa, nikashusha ule mkono mpaka ukagusa pale chini, sijaona kitu chochote.
Mm.
Lakini baada ya hapo,
Mm.
asubuhi yake kulivyokucha,
Mm.
mke wangu mimi sikuweza kumwambia, ila nilimwambia jirani yangu ambaye kama ni rafiki yangu wa karibu ambaye alikuwa anaitwa Alibama Ng'omwa.
Mm.
Nikamwambia Alibama Ng'omwa, mimi mwenzio katika maisha yangu toka nimeanza kuishi, toka nimekuwa hivi, sijawahi kuonaga niote ndoto ambayo naona nilipolala pana kaburi na imechimbwa.
Mm.
Akanambia da, Rafiki yangu wewe ni rafiki yangu sana. Hiyo ndoto ni mbaya.
Mm.
Mimi nikalipotezea.
Mm.
Lakini siku ya tatu alifariki mtoto wangu.
Ah, baada ile kutoka sasa kwa mganga.
Baada ya kuiota ile ndoto,
Mm.
mtoto wangu alifariki.
Mm. Aisee, pole sana.
Hicho kitu
Mm.
nikawa najiuliza, na ni mpaka leo sijawahi kujua kama kuna tukio lolote linataka kutokea, najua.
Mm. Mm.
Najua, yani kama kuna kitu chochote cha ajabu, kuna kitu chochote kinataka kutokea cha hatari kwenye familia yangu, huwa najua. Sijajua mpaka sasa ni kwa nini.
Tangu hapo.
Tangu hapo kitu chochote kinachotaka kutokea kwenye familia najua mapema kabisa. Najua mapema kabisa. Nimejaribu kujiuliza kwa wazazi wangu, kwa watu mbalimbali, kwa nini mimi nakuwa niko hivi?
Mm.
Sijielewi. Wanasema hapana, inawezekana ni malaika.
Mm.
Ni malaika labda upande wa kwenu wanapenda kukuonyesha vitu vya namna hiyo. Na ni kweli.
Mm.
Kitu kinachoniumiza sana kwenye maisha yangu kwamba katika kijiji kama kuna tukio lolote linaweza likatokea la ajabu la ajabu,
Mm. Mm.
usiku kwangu huu unakuwa ni mrefu sana.
Mm.
Yaani kwa mfano, yani sasa na mtu ambaye alienda kulala labda saa 10 alafu akaja kaamka kesho saa 1.
Mm.
Kwa hiyo usiku unakuwa ni mrefu kiasi hicho. Lakini ukionaga hivyo basi ujue lazima kuwe kuna tukio la ajabu.
Mm.
Kwa hivyo vitu vingi nimekuwa na maswali mengi, majibu nimekuwa sina.
Mm. Mm.
Majibu nimekuwa sina kabisa. Yaani mfumo uko hivyo. Unaona, na huwa napenda labda nije nikutane siku moja na babangu nimwambie. Japo babangu alinitelekeza wakati bado mtoto mdogo, na niseme kimfumo hanijui.
Mm.
Hanijui kabisa. Yani hapa labda sijui kwa neema ya Mungu tu labda itokee ndio anaweza kanifahamu, lakini hanijui kabisa.
Mm.
Yani toka alivyoniona mimi na miaka 5 kama sikosei kwa mara ya mwisho mpaka sasa nimekuwa na miaka 40 na kitu.
Mpaka sasa hivi. Mm.
Sijai kuonana naye, hata mwenyewe pia nikimuona labda sijui, siwezi kumfahamu kwa haraka.
Mm.
Kutokana na mazingira ambayo alikuwa nayo yeye, ambayo alikuwa amejiweka.
Mm.
Lakini huwa natamani sana kwamba nije nikutane naye siku moja, nifanye naye mazungumzo.
Mm.
Kwa nini hizi hali nyingi sana zinanitokea wakati fulani?
Mm. Mm.
Nina uhakika lazima atakuja kuniambia labda mtoto wangu huwa inatokea labda kuna 1 2 3. Yani kiukweli ni hivyo, lakini
Mm.
sijui kama nikija nikikutana naye ataweza kunielezea.
Sawa.
Na vile vile kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinanichanganya sana kwenye mfumo.
Mm.
Nimekuwa nikipata sana historia ya babangu kwamba babako kwa sasa hivi hasikii.
Mm.
Yupo pale maeneo ya Iungilo pale.
Mm.
Wanasema hasikii, wanasema hasikii kabisa.
Mm. Kiziwi.
Wanasema amekuwa ni kiziwi. Sasa sijajua amekuwa kiziwi kwa sababu zamani pale nilivyokuwa naambiwa alikuwa akipigana sana na mamangu. Sasa sijui labda masikio yake katika kupigana pigana kwao labda aliasiliwa na yale makofi, maana mamangu mimi alikuwa anajua kupiga makofi sana.
Mm. Alikuwa na
Watu washenzi washenzi, wanaume washenzi washenzi alikuwa anakiwatandikaga sana.
mm.
Mamangu alikuwa ni mkorofi sana. Hata
Anarusha sana makofi.
pale kijijini kwetu Utengule alipozaliwa mamangu alikuwa akimfahamu.
Mm.
Akisema huyo anaitwa Faustina Luanja, ni kweli alikuwa kama mwanaume.
Mm.
Ukisimama ngumi yeye kaa vizuri. Alikuwa anajua kuzichapa. Kwa babangu naye ni miongoni ambayo naye alikuwa akitandikwaga sana.
Na mama.
Na mama. Yaani huo ndio ukweli.
Sawa. Mm.
Lakini simulizi zilikuwa na watu wengi ambao wanaonifahamu walichokuwa wakikiona huko nyuma, na mimi mwenyewe nilikuwa nikishuhudia kwa watu wengine mama akiwacharaza wakati kwa uhai wake, japo nilikuwa ni mdogo.
Mm. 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 Mm.
Ukweli ulikuwa huko hivyo. Ni mambo yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi madogo madogo ya mfumo wa kimaisha, lakini mpaka sasa mfumo ambao niliokuwa
Mm. Mm. Mm.
nao sasa naendelea kutafuta hela za kawaida.
Mm.
Za kawaida.
Yale maagano uliachana nayo.
Maagano nimeamua kuachana nayo tena, sitaki hata kuyasikia kwa sababu yana asili ubongo, yana asili mpaka familia, halafu hui vizuri na wenzio, kwa sababu wenzio wanakuwa wanakusema kwa mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Wakikuona utasema usema huyu ana jambo fulani, huyu ana jambo fulani.
Mm. Mm.
Unaona? Watu huwa wanaongea mambo hata jambo asilolijua wanaongea. Watu wanamsema mtu aliyekufa, sio sembuse mtu ambaye we ni mzima. Utasikia fulani amekufa kwa ugonjwa fulani wakati hawajui, sio matakwa ya daktari, hapana.
Mm.
Na ndio maana mtu mpaka sasa hivi watu wengi wana katika mji huu wa Ruaha Mbuyuni wanajua kabisa huyu bwana Fuso amekosea masharti.
Mm. Na ndio maana amefilisika.
Ndio maana amefilisika. Ni ukweli masharti ndio hayo hayo, watu wanakoseaga hivyo.
Kumbe wewe haukukosea masharti, ila uliamua kuachana nayo baada ya kumpoteza mtoto wako kipenzi.
Mimi niliamua kuachana nayo. Lakini mimi nikitaka hata kama kesho nakuwa tajiri tena wa kutisha, ila sihitaji, na muogopa Mungu wangu, na sipo tayari
Mm. Ukihitaji maanake unajua njia zote, na huyo mtaalamu unamfahamu vizuri, ambao wanaweza wakakupa utajiri.
njia zote nazijua, sio mmoja, wako wengi. Wapo wengi.
Mm.
Kuna hela za mkataba zipo, wapo wao wanatoa hela za mikataba, wapo.
Mm. Mkataba ambao unakuwaje huo?
Mikataba mingi ipo ya aina mbalimbali ya kuishi miaka 5, 10, 20.
Mm. Ah, ndio.
Zipo, watu wanatoa.
Mm. Ndio ile wanasemaga sijui utajiri wa punje sijui.
Wapo wanatoa. Ukitaka hiyo unaweza.
Mm.
Ni lazima uwe ni mtu ambaye unatakiwa utafakari kwanza, usifanye haraka haraka kila kitu,
Yapo ya kumiliki vitu vya ajabu ajabu, vipo vitu vya kumiliki watu waliokufa, vitu yapo mambo mengi. Kwa hiyo sasa ukiweza, uko utajiri wa kumiliki majini,
kwa sababu yaani pale umenikwaza na meseji yako ulionitumia
Mm.
uko utajiri wa Kisukuma.
kuniambia sijui umefanya nini.
Hususan sisi Wabena tuna utajiri wa aina nyingi.
Mm.
Sisi utajiri wetu 90% sisi Wabena
Ulitumaje message?
Mm.
tunaua.
Kafara
Ungekuwa umesema
Tunatoa kafara sana sana, yani sana, yani sana.
za binadamu. Mm.
Wabena kiukweli wanatafuta hela kwa nguvu.
inawezekana mtu amepata tatizo.
Mm.
Wabena usiwachukulie poa.
Mm.
Wabena ni watu hatari. Mbena akiamua kufanya jambo anafanya,
Kwa bidi
Mm.
hapingani na mtu yoyote.
Wabena hao.
Na Mbena hataki mchezo, na Mbena hataki umchezee kwenye familia yake.
Mm.
Na Mbena ni mtu hatari sana.
Mm.
Mchukulia mfano Mbena mmoja anaibiwa, anaua nyumba nzima.
Mm. Mm.
Mtu aliyeiba ni mmoja. Hivi kuku mmoja, kuku mmoja unaiba kuku mmoja, lakini yeye anaua nyumba nzima.
Kuku mmoja tu. Mm.
Mfano kule kwetu kijijini kwetu
Mm. Mm.
pale Utengule pale kuna mama mmoja aliibiwa mboga maboga shambani.
Mm.
Kuna mzee mmoja anaitwa, huyo ni dokta, anaitwa Mzee Mwamwenda, yuko maeneo ya kijiji cha Ngalanga.
Mm.
Huyo mzee ni mzee wa kawaida sana.
Mm.
Yule mama alitangaza nani aliyechuma mboga yake kwenye shamba lake, watu hawakusema.
Mm. Mm.
Yule mama alienda kutega, kila aliyegusa ile mboga alikufa.
Mm.
Mpaka yule mzee kijiji kiliingilia kati, akasema wewe tukikukuta unaagua, tukimkuta mtu yote amekuja kutega kwako hapa, wewe mwenyewe tutakumaliza na mapanga. Alifungiwa uganga kwa staili hiyo, lakini walikufa kila aliyegusa mboga.
Kwa maana hiyo familia nzima walikula ile mboga walikufa.
Ni ukatili kimfumo, ni ukatili wa hali ya juu sana.
Mm.
Mboga maboga unamuua mtu, alafu isitoshe sio mtu mmoja aliyechuma, aliyekula, kila aliyegusa unamuua mtu.
Mm. Mm. Na mwingine hawana hatia kabisa hao watoto.
Kiukweli Wabena wenzangu, nataka niseme tu kiukweli, kimfumo wa kimaisha kibinadamu, ya kibinadamu, ya kibinadamu, inatakiwa tuwe na roho za huruma.
Mm. Mm. Mm.
Inatakiwa tuwe na roho za huruma kwa sababu kumuua mtu asiyekuwa na hatia ni kosa la jinai, ni kosa jingine.
Mm. Mm.
Kwanza ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu hajaiba, aliyeiba ni mtu mwingine, unakuja kumpotezea uhai wake. Isitoshe, huyo mtu unayemuua ana familia.
Mm.
Familia hii inaachwa katika mazingira magumu.
Mm.
Mazingira magumu. Mfano sisi wenyewe tuwahi kuwa na tego. Mtu wetu, ndugu yetu mmoja alikuwa ni mjomba wetu sisi, alikuwa anaitwa Luanja, aliiba suruali.
Mm. Mm.
Zamani pale kulikuwa tunaitaga hizo suruali za jinsi, tulikuwa tunaita kigozi.
Kigozi
Suruali tunasema suruali za vigozi, tulikuwa tunaitaga hivyo.
kwa huko Njombe.
Zamani hapo zilikuwa zinapatikana hizo suruali kwenye ma mission.
Mm. Mm.
Kwenye mission, ukienda mission kule zilikuwa zinapatikana hizo nguo, zilikuwa zinakuja kwa misaada ya wale wazungu wazungu.
Mm. Mm.
Sasa mtu alikuwa akivaa suruali aina ya jeans ambayo ndio kigozi, yani tunaita kigozi. Kwa zamani hapo
Kigozi hicho kama cha kwako hichi ni kigozi hichi.
Sawa.
Tunaita kigozi.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtu alikuwa akivaa suruali ya namna hiyo, mtu anaonekana mtu kweli.
Mm.
Sasa na kipindi cha suruali ya kigozi labda inauzwa labda shilingi 100, chukulia mfano.
Mm.
Lakini mjomba wetu sasa aliiba suruali moja tu.
Mm. Lakini mia kwa wakati huo ilikuwa kubwa.
Ilikuwa ni kubwa.
Mm.
Kiukweli ilikuwa mwaka 90 na mwaka 89 kuja 90.
Mm.
Alikufa mjomba,
Mm.
alikufa mamangu, alikufa babu, akafa babu, akafa mjomba. Alikuwa yeye ni mchungaji pale Mtwangu.
Mm.
Mtwangu alikuwa anaitwa nahisi nataka kumsahau, alikuwa anaitwa mchungaji Ruanja.
Mm.
Yeye alikuwa mchungaji pale Mtwangu mpaka sasa amewacha watoto wake wako pale, japo siwafahamu sana na wao pia hawanifahamu.
Mm. Mm.
Lakini kuna watoto pale wakina Anumeli wako pale wanaishi pale, wakina Ruanja aliwaacha watoto wakiwa wadogo sana.
Mm.
Lakini ni miongoni
Kwa kumbe kifo cha mama yako kilisababishwa na hilo issue.
na tego sababishwa na hiyo issue ya mjomba wetu kuiba suruali ya kigozi.
Ah. Mm. Kigozi. Mm. Kigozi tu kimeponza kufa watu wote.
Wizi ni mbaya, wizi ni mbaya sana.
Sasa yeye alihusika vipi?
Yupi?
Yeye alivaa ama au akina mama, babu, nani nani?
Hapana.
Mm.
Yaani mfumo wa tego, mtu matego ya kwetu sisi kiasili.
Mm.
Mtu anatega akisema yani sisi kiasili. Kama wewe unaamua kuniua mimi, unaniua mimi, lakini hawa nyuma yangu wanaanza kuangalia huyu ndugu yetu ameuawa na nini?
Mm. Mm.
Mtu fulani kamuua. Kamuua, basi na wao wanaenda kutega. Basi na tena sasa kwa hasira wao wanaenda kutega mfe nyinyi nyumba nzima. Ndicho wanachokifanya.
I say.
Yani wanahakikisha milango mmefunga. Hawana huruma. Yani katika watu ambao duniani hawana huruma, Wabena. Wanaweza kashika wanaweza kashika kwenye nafasi nao wamo.
Wabena. Mm.
Wabena ni watu hatari sana. Sana, tena hatari sana. Yani sio wa kuwabeza na wala sio wa kuwapinga. Na hawanaga maelezo. Na wale watu tuseme sisi tukiapa jambo huwa tunafanya.
Mm.
Na kimfumo ukikutana na, tuchukue mfano, ukikutana na mwanamke ndio mbaya zaidi kuliko mwanaume.
Mm. Wa Kibena. Mwanamke wa Kibena ni mbaya zaidi.
Yani mwanamke wa Kibena ukimuua mtoto wake labda umuue na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Ni bora sisi wanaume huwa tunakuwa na subira kidogo angalau artisti.
Mm.
Lakini mwanamke hana subira hata kidogo. Akisema leo naenda kufanya jambo la kummaliza mtu fulani,
Mm. Mm.
hana cha kurudi nyuma.
Mm.
Yeye anasonga mbele.
Mm.
Anasonga mbele, hana namna yoyote. Ndivyo walivyo.
I say.
Unaona? Lakini sisi wanaume tuna huruma.
Mm. Ndio.
Unaweza kuona da, kwanza ukimfanya mtu mpaka akipoteza maisha, pale watu wanapolia, wanapopiga kelele, basi wewe unajazwa na roho ya huruma.
Mm.
Hivi fulani amekufa kwa sababu yangu.
Mm.
Basi kile kitu kinakuwa kinakuuma sana hata wewe pia. Japo kinauzi, lakini kinakuwa kinauma kwa sababu unakuwa umefahamu. Mimi huwa nashauri tu kwamba mtu yote kama unafahamu fulani ndio aliyefanya jambo fulani, haina haja kumpoteza maisha.
Mm.
Mwache tu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Malipo ya binadamu yako duniani hapa hapa. Yako hapa hapa. Mwenyezi Mungu anaweza kukuonyesha jambo ambalo hujawahi kulijua.
Mm. Mm.
Ukimuua mtu na yeye anakuja kukuonyeshea tu hapa hapa kabla hujafa. Lazima aje kuonyeshea. Sasa kimfumo sio vizuri.
Mm. Sawa. Kwanza nikupe pole kwa kumpoteza binti yako huyo, mtoto wako, lakini pia umetoa somo ama elimu kwa watu ambao walikuwa na mawazo ya aina yako kwamba labda walitaka kutafuta mali kwa njia hizo za kishirikina za kiganga na nini ambazo wewe umeziona sio sahihi ukaamua kuziacha, na kubwa zaidi zilikupa hasara tu, japokuwa hata kama ulipata mali, lakini mwisho wa siku kupoteza roho ya mtu, hasa mtu ambaye unampenda, hata kama umpendi mtu yoyote ule, binadamu yoyote, kupoteza uhai wake kwa sababu yako wewe, manufaa yako wewe binafsi, yani upate mali, sio kitu kizuri kabisa.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo hongera kwa kuacha hivyo, lakini pia pole sana kwa kumpoteza mtoto wako.
Ndio.
Lakini pia nikushukuru kwa muda wako na kwa stori yako ama simulizi yako ambayo imetoa mafunzo makubwa sana kwa watu wengi ambao wanatutazama hapa.
Ndio.
Lakini pia umetoa vitu kuhusiana na kabila la Wabena hapo, vitu ambavyo watu walikuwa hawavijui. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini sana na Wabena jamani. Wabena msiwakwaze, jitahidini msiwakwaze, hasa wa kike, si ndivyo ulivyosema mzee?
Ndio manake.
Hawarudi nyuma.
Yaani hawajawahi kurudi nyuma.
Mm. Mm.
Unajua ndio maana nasema kwamba Mbena ni mtu hatari. Mbena ni mtu wa kawaida, Mbena ni mtu mzuri.
Mm.
Ukienda naye sawa kwa kila hatua anayohitaji yeye. Mbena hajawahi kutaka kushindwa jambo lolote.
Mm.
Hajawahi kutaka kushindwa. Yaani Mbena kiasili
Mm. Mm.
ni sio wakorofi.
Mm.
Ila unapoanza Mbena ni mkorofi.
Mm.
Na ukorofi wao
Mm.
hawapendagi kesi na wewe.
Mm.
Yaani biashara kushinda mnapelekana mahakamani, anaona bora mmalizane tu hapa hapa, mmoja wahi kuondoka, yani uende tu
Mm. Wao wanamaliza tu kishirikina, hawana haja makesi polisi nini nini.
yani wewe anataka kumalize mapema tu, yani msisumbuane.
Mm. Sawa sawa.
Yani ndio asili kwamba kiushauri nataka niseme tu kwamba Watanzania wote wanayetutazama, wanayetuona mahali popote walipo,
Mm. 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 Mm.
napenda tu kuambia tu kwamba ushirikina sio kitu kizuri.
Mm. Mm.
Nasema sio kitu kizuri kwa sababu gani?
Mm.
Watu wengi tumepoteza mwelekeo kupitia hivi vitu.
Mm.
Unajua, ukianza kutumia madawa kwenye biashara zako, ufahamu kwamba ipo siku utakuja kukuta shilingi 100 ile shilingi 100, unajua shilingi 100?
Mm.
Shilingi 100 utakuja kuikuta kama ni shilingi 10,000.
Mm.
Au shilingi 1,000. Yaani unaitafuta shilingi 100 hafu uipati. Itakuwa shilingi 100 kwako ina thamani kubwa, ni tofauti unavyofikiria. Kwa sababu ile shilingi 100 namna kuipata na kwenda shirika, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi utakuwa hauna. Isipokuwa utafikia mahali utakuwa ni omba omba, kama sio omba omba utakuwa ni mtu wa, yani muda wote ni mtu wa kuzubazuba, yani huelewi uelekee wapi na mfumo wako uko wapi.
Mm.
Kingine naweza nikasema tu kwamba pamoja na mfumo huo kwamba kuja kuiona shilingi 100 kwako kama ni 1,000,
Mm.
kwa mfumo wa kawaida wa kibinadamu kutafuta hela ya kimadawa
Mm.
tunamkosea Mungu.
Kabisa.
Tunamkosea Mungu kwa 90%, yani kwa 100%. Sio, yani ukisema 90 ina maana sijui utakuwa umeongelea nini.
Kuna asilimia nyingine unaiacha hapo.
Unaiacha ili iwe nini?
Mm.
Yani 100% na kwa tunamkosea Mungu.
Kabisa kabisa.
Tunafanya vitu vingi ni vya hatari vya kumuuzi Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema tufanye hili lakini sisi hatufanyi.
Ndio.
Kiukweli kama mtu yeyote anajaribu kupitia haya na ambayo niliyoyapitia mimi, asijaribu.
Mm. Mm.
Asijaribu kuyafanya.
Mm.
Ni ajabu tu kumfuata tu Mungu. Najua tu kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu akimjalia, kwa sababu fedha, wanasema fedha inapita.
Mm. Mm.
Inaweza kapita kwako au kwa jirani au nyumba ya tatu au nyumba ya nne, na siku nyingine kaji karudi kwako.
Mm.
Hela ni mzunguko.
Mm.
Kwa hiyo kutafuta hela kwa kufosi sio kitu kizuri sana. Na wanasema ukimuomba, na wanasema ukitaka wewe kupata hela, kama unamuomba Mungu, amua tu.
Mm. Mm.
Muombe Mungu, hela utapata.
Mm.
Na kama unaamua kuingia kwenye ushirikina, ukiingia kwenye ushirikina, basi uzame moja kwa moja huko.
Mm.
Usije ukajaribu unazama huko alafu unarudi unamuomba Mungu. Hicho kitu lazima kije kikugomee tu.
Lakini wengi wao huwa wakiingia kwenye ushirikina huko lazima wanafeli. Hata kama atafanikiwa, atakuwa tajiri, atakuwa nini, kuna siku ataumbuka tu, kuna siku atapoteza tu. Wengi wao huwa wako hivyo.
Sio wengi wao, 90%.
Mm.
Na ukiwa tajiri wa utajiri wa kupewa na mganga, huna maisha marefu.
Mm.
Siku zote nitakiwa utambue, huna maisha marefu.
Mm. Marefu.
Maisha yako 90% yanakuwa ni mafupi. Kwa nini nasema maisha yako yanakuwa ni mafupi?
Mm.
Kwanza unamiliki hela ambazo sio za kihalali. Kulala chini kila siku ni jadi yako.
Mm.
Kula vizuri ni hapana. Watu wengi sana ambao ni matajiri vinawagusa.
Mm.
Utakuta mtu hali vizuri.
Mm.
Kuna watu wengine wamepewa utajiri ambao inatakiwa kila siku ya Mungu inatakiwa yeye mwenyewe ale shilingi 10,000. Asimpe change mtu yoyote. Yaani yeye mwenyewe anywe chai, ale chakula, sio afanyaje, kila siku inatakiwa atumie shilingi 10,000. Na saizi nasikia dau limepanda, wanakula kwa siku mpaka 20,000, yani mtu mmoja. Asinunulie pombe. Asinunulie pombe, Asinunue vitu vya ajabu ajabu, asihonge mwanamke.
Mm.
Yaani ale yeye 20,000.
20,000 zinazobakia ndo anaweza akafanya vitu vingine.
Yaani haitakiwi afanye kitu kingine. Yaani yeye sharti yake inakuwa 20,000 kila siku ale. Yaani kila siku endaye kwa Mungu. Sasa sijajua
Kwa sasa hizo mali zake yeye zinakuwa zina faida gani?
ndio masharti yake nayo.
Sasa kama hutaki kusaidia mtu mwingine kufanya nini nini nini
Aha, iko hivi. Kuna yani wewe mganga anakuambia hivi, inatakiwa wewe utumie 20,000 kila siku ya Mungu. Lakini masharti yake usinywe pombe na usionge hela mwanamke. Na usitoe ile hela kwenye familia. Inatakiwa ule wewe. Yaani kwa mfano amke asubuhi unaweza ukala labda chukulie mfano chapati 5 labda supu labda 2,000
Katika mahesabu yako yote, lakini lazima itimie 20,000 tu.
20,000 kula kama kula, lakini 20,000 ishi, lakini hela ile usitumie kwenye pombe au kwenye hanasa yoyote. Yaani ule tu wewe, sio ile hela uliyoacha matumizi nyumbani. Wewe ule.
Kwa hiyo unaweza ukawa hautakiwi kula nyumbani sasa, kama umeoa sasa uli nyumbani wewe.
Sasa una nyumbani kula chakula cha nyumbani ni sheria. Sasa unategemea kwamba kama kweli utakula wewe kwa kila siku 20,000, inabidi sasa utafute labda lodge nani, labda tuseme hoteli zile kubwa kubwa ndio wewe ndio unakula yenye vyakula vya bei kubwa.
Sasa labda hiyo kwa huko vijijini, lakini kwa mjini 20,000 mtu anaweza akala asubuhi tu.
Sasa kama nikiji asubuhi tu.
Akapiga supu yake kubwa pale ya kutosha, juisi nini, maji makubwa pale, akawa akajikuta amekata 20. Labda kwa huku mazingira ya vijijini, lakini kwa town 20 hiyo mtu ni kawaida sana.
Kwa kijijini huku mtu kula 20,000, labda kwa kijijini huku labda upewe masheti ya kula shilingi 5,000 kwa kawaida unaweza ukaimaliza. Ya maana utakula supu ya 2,000, utakunywa labda kasoda pale haraka tuchapati angalau mchana utanunua chakula chako cha 2,000, 5,000 imefutika. Ndio maana kwa mazingira ya huku vijijini na maana unaweza
Hapo itategemea unatokea mazingira gani. Kama unaishi mjini unaweza kaambia bwana kwa siku umalize hata 200,000 au laki ngapi.
mazingira. Sasa si hapo
Inategemea.
I say hapo lazima masheti ushinde. Lazima ushinde. Kiukweli ni hivyo.
Basi sawa. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mikasa hapo na story nzima ya mzee wetu hapa kuhusiana na maisha yake pia na jinsi ambavyo alitafuta mali na vitu vikaenda vitu ndivyo sivyo. Kwa hiyo natumai utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Shukrani pia kwa kuendelea kuifuatilia hii mikasa, na nikusihi tu kwa wewe ambaye uko na story ya aina yeyote ile ambayo unahisi hiyo inasisimua na inatufaa hapa, basi nicheki kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo ambayo ni 0652 99 26 90 kwa ajili ya kunipa habari kuhusiana na hizo story. Popote pale ambapo wewe upo, basi na mimi nitakufikia na utaniambia story yako ni ipi, iwe wewe, ndugu, jamaa, rafiki, babu, bibi, nani. Tutaweza kufanya naye hizo story na kuhakikisha basi tunajuzana vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Mimi naitwa Shebby Alawi.